Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema lugha yetu ni tofauti. Lugha yetu ni tofauti. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa hiyo twanena. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 alipoelezea Wakristo wa Korinto kama watu wa tabia ya mwilini, ilikuwa ni kwa sababu ya lugha yao. Walizungumza kama watu wa kawaida tu, na matokeo yake waliishi chini ya kiwango cha wito wao. Kama mtoto wa Mungu, maongezi yako ni lazima yaakisi matakwa ya Injili na yanatakiwa yapatane na kanuni na utamaduni wa ufalme wetu wa mbinguni wao. Mwanamume au mwanamke wa tabia ya mwilini au wa kawaida hutamka kufuatana na hisia zake. Anatamka hofu na kutoamini. Lakini lugha yetu ni tofauti. Tunatamka imani, tunatamka tumaini, na kutokana na kuamini huko ndiko twatamka. Je, tunaamini nini? Tunaliamini neno, na hilo ndilo tunalolitamka. Mungu atukuzwe. Neno la Mungu ni kweli, na ukweli ni uhalisia. Kwa hiyo kila wakati unapotamka neno kuhusu hali yoyote, unazungumza uhalisia kuhusu hali hiyo. Kwa mfano, kama ulihisi maumivu ya kichwa au maumivu kwenye viungo vyako au sehemu yoyote ya mwili wako, usiseme nina maumivu ya kichwa au nina maumivu ya viungo. Badala yake yakemee na kusema nina uzima wa Mungu ndani yangu. Kwa hiyo nina afya na nguvu milele. Hakuna ugonjwa unaoweza kusitawi katika mwili wangu, kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, unaposema namna hiyo unakuwa ukitamka ukweli, unathibitisha ulichonacho katika Kristo. Magonjwa, maradhi, madhaifu, umasikini, kushindwa na kifo si sehemu ya yale ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo kamwe usivipe sauti. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 na 13 inasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, tumempokea Roho Mtakatifu ili atusaidie kujua na kuelewa kile ambacho Mungu ametupa bure, ambayo ni mambo yayo hayo unayotakiwa kuyatamka. Kwa hiyo Mungu amekupa nini? Amekupa uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na 12 inapatikana hiyo. Amekupa hekima, Amekupa haki, amekupa utakaso na ukombozi. Hiyo inapatikana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Amekupa yote unayohitaji kwa ajili ya maisha na utauwa. Hiyo inapatikana kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Wow. Mchungaji anahitimisha kwa kusema haya na zaidi ndiyo mambo unayopaswa kutamka kila mara. Tangaza kwa ujasiri kuwa wewe ni nani, una nini na unachoweza kufanya katika Kristo. Tamka lugha ya imani na nguvu. Haleluya. Kuna ukiri hapa utanifuatisha. Sema, Roho Mtakatifu ameuzoeza ulimi wangu kutamka lugha ya ufalme. Ninatamka maneno ya imani, mamlaka na uwezo pekee, maneno ambayo yanapatana na matakwa ya Kristo katika Injili yake na kanuni na utamaduni wa ufalme wetu wa mbinguni. Amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema, Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu. Kuanzia leo, kupitia yeye na katika jina lake, ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Warumi sura ya 8 mstari wa 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13, tafasiri ya toleo jipya la Mfalme James. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.